Pengine unataka kuandika vitabu lakini unawaza sasa juu ya size ya kitabu chako. Unawaza ni kwa jinsi gani na wewe kitabu chako kitafika peji 100, peji 200, peji 80, peji 500 kama vya waandishi wengine wakubwa ambao umewaona. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo unapaswa kuvizingatia, na hivi vitu vitatu vitakusaidia kuweza kujua kitabu chako kitakuwa na ukubwa kiasi gani. Jambo la kwanza ni ukubwa wa wazo lako. Unajua ukubwa wa wazo ndio unaamua kitabu kitakuwa na peji ngapi. Kwa hiyo ukiwa na wazo dogo basi unaweza ukawa na peji ndogo 15, 20 au hata 10. Lakini ukiwa na wazo kubwa unaweza ukawa na kitabu kikubwa. Jambo la pili ni aina ya kitabu. Unajua kuna vitabu mfano vya taaluma huwa vinakuwa na mambo mengi sana, mfano review, masuala ya ujasusi, inakuwa na masuala mambo mengi sana. Lakini jambo la tatu ni kiwango chako cha maarifa na taarifa juu ya hicho unachokiandika. Ukiwa na taarifa nyingi, maarifa mengi, unaweza ukaandika kitabu kikubwa. Lakini ukiwa na maarifa kidogo unaweza ukaandika kitabu kidogo.